Akutumie.
Hallelujah.
Unaweza keti.
You may get seated.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila moyo wa shukrani. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila moyo wa shukrani. Pokea, pokea sifa na tena Baba, tena yo, pokea yo, pokea yo, na tena, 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 oh, bariki uzijaze pia na uzijaze amani, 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 yeah. Pia na oh, uzijaze upendo Jehova, yeah, oh. Pia na Roho wako. Zaburi ya 107.
Psalms 107.
DJ niongezee sauti. Zaburi ya 107 20.
DJ, give me voice. Psalms 107, verse 20.
Neno la Mungu linasema hivi:
The word of God says,
akalituma neno lake
He sent his word
na kuwaponya, akawaokoa kutoka maangamizo yao. Amen.
to heal them from their destructions.
Mathayo
Matthew chapter 8, verse 20.
8 20. Naye Yesu akamjibu,
Even Jesus answered,
mbweha wana mpango,
the wolves, they have a plan,
nao ndege wana angani wa vyota, ndege wa angani wana vyota,
even the birds of the air,
wana vyota, lakini mwana wa Adamu
wanavyota. But the Son of Adam
hana mahali pa kulaza kichwa chake.
has no place where to put his head.
Marko sura 4
Mark chapter 4,
mstari wa 14.
verse 14.
Yule mpanzi hupanda neno.
That sower that sows a word,
Hawa ndio wale
those are the one,
walio kando ya njia ambako neno lipandwapo.
those on the way, when the word was sowed, when they hear the word,
Wanaposikia neno, shetani huja mara na kulikanyaga na kulinyakua lile neno lililopandwa ndani yao.
the devil comes and to take it, that word that was planted in them.
Nazo zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo
Even the seeds that fall on the ground
wenye miamba ni wale wanaolisikia neno
of thorns are the people that listen to the word of God
na mara hulipokea kwa furaha,
and they receive it with happiness
lakini kwa kuwa hawana mizizi,
because they have no roots,
wao hudumu kwa muda mfupi tu.
or it just dwells them in the meanwhile.
Kisha dhiki au mateso
Then the troubles and the temptations
yanapoinuka kwa ajili ya ile neno,
that rise against that word,
mara wao huliacha imani.
for them they forsake faith.
Lakini wengine kama mbegu
But others, they are like a seed that is planted in the thorns.
iliyopandwa kwenye miiba, hulisikia lile neno, lakini masumbufu ya maisha na udanganyifu wa mali
They listen to that word. But the troubles of the world and the force of the world
na tamaa ya mambo mengi
and the desire of all of many things, they come and they pierce that word
huja na kulisonga lile neno na kulifanya lisizae.
And they make it not to bear fruits.
Shangilia neno la Mungu.
Can you clap your hands?
Baba, tuko hapa.
Father, we enter thy presence.
Sema nasi.
May you speak to us.
Sema na kanisa.
May you speak to your church.
Tunza mioyo.
Treat the hearts of people.
Neno lako ni dawa kwetu.
Your word, Lord, is the medicine.
Lituponye, litupeleke, lituongoze, litupe nuru, litufungue.
Let it heal us. Let it take us. Let it lead us. Let it give us light. Let us deliver us.
Leo ndo siku umeipanga kwa jina la Yesu.
Today is a day that you anointed for the name of Jesus.
Mpe Bwana makofi zaidi.
May you clap for the Lord.
Haleluya.
Praise God.
Kwa wale wasiotufahamu, tunaitwa Sam.
Those who do not know us, we are called Pastor Sam.
Ni mtumishi wa Mungu na rafiki ya Mungu,
Is a servant of God and a friend of God.
na tunapenda Mungu sana.
We love God so much.
Tunafurahi kuwaona, jipigie makofi.
We are glad to see you clapping your hands.
Namuona ndugu yangu Shama ambaye ametupokea hapa Kampala. Unaweza fanya hivi na Mungu akubariki.
I've seen my brother Shamal, who welcomed us in Kampala,
Na pia amesindikizwa na Dama Mimi na wengine, mfanye hivi tu, karibu sana.
and is accompanied with Damami. May you wave to the church.
Nimeona Frere Dan, fanya hivi, karibu sana.
Also, I'm seeing Brother Dan, you are welcome.
Tuingie kwenye kichwa ya neno.
Let us go to the theme of the word of today.
Jana tulikuwa hapa,
Yesterday we were here.
tulikuwa na somo
We had a sermon which was said
ambayo ilikuwa inasema kudumu katika neno.
to dwell in the word of God.
Sema kudumu katika neno.
You said to dwell in the word of God.
Tukaongea vitu kaza wa kaza.
And then we said the things one by one.
Jana tulikuwa tunaweka misingi,
Yesterday we were laying foundation.
tukaongea kuhusu mbweha na ndege ambao ni shetani anawatuma
Then we talked about the wolves and the birds of the air that the devil sent them
ili kwamba watu wa Mungu wasiweze kushika maneno ya Mungu.
so that the children of God not to be able to get hold of the word of God.
Na siku ya leo tutaendelea pale.
And today, we are going to continue from there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kudumu ni kusema hivi, ni kukaa, ni kubakia, ni kuganga,
To dwell means is to dwell, is to stay, is to be there,
ni kukua pale permanently.
to be a firm there.
Ni kusema hivi, mtu ambaye amedumu ni mtu ambaye haende kushoto
Meaning, a person who dwells, a person is the person who doesn't go to the right or to left.
wala haende kuume, analinda nafasi yake.
He keeps waiting on his place.
Biblia, neno la Mungu linasema katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 3, maandiko inasema hivi: Mungu akaumba mwanadamu na akamweka katika bustani.
The Bible says in the book of Genesis, chapter 3, the Bible says this: God created a man and put him into the garden.
Ikafika siku moja kwa sura ya 3, maandiko inasema hivi ya kwamba nyoka alikuwa mwerevu kushinda wanyama wote katika bustani.
It came to a day, the Bible says, the serpent was very wise, more than all animals in the garden.
Akajua kitu moja.
He knew one thing,
Mungu aliambia Adamu ya kwamba shamba hii nimekupa wewe, utailima na utatawala.
the God who told Adam that this garden, I have given it to you. You will dig and you will roll.
Nimekupa uwezo wa kutawala.
I have given you a dominion to reign.
Lakini alipomwambia hiki, Eva hakuwepo.
But when he told him that, Eve was not there.
Eva alikuwa ndani ya Adamu.
Eve was still in the rib of Adam.
Biblia inasema hivi, siku moja Eva alikuwa katika bustani, nyoka akakutanana na Eva.
The Bible says, one day, Eve was in the garden. Then the serpent met Eve.
Nataka ufahamu hivi, mbegu ni neno la Mungu, na mahali ambapo mbegu linaingia linakuja linaficha ndani yake kitu inaitwa matunda.
I want you to understand this. The seed is the word of God. And where the seed is fall, it comes and hide inside
Sema matunda.
what we call a fruit.
Mbegu inaficha matunda ndani yake.
A seed is hidden into a fruit.
Unaweza iangalia unaidharau, lakini ukiitupa kwenye shamba kesho utaiheshimu.
You may see it and despise, but when you throw it into the garden, tomorrow you be surprised.
Mungu akaambia Adamu ya kwamba miti yote ya bustani unaweza kula, lakini ile ya katikati ya uzima unaweza kula, lakini ya ujuzi wa mema na mabaya ile usiguse.
God told Adam that all the trees of the garden, you may eat them, but that middle one of life, you may not eat. But the knowledge of good and bad, that one don't touch.
Mungu akamupa authorization ya kukula miti yote, asikule moja peke yake ambayo ilikuwa ya ujuzi wa mema na mabaya.
God gave him an authorization to eat all the fruits of the garden, and one only, which was of knowledge of good and bad.
Shetani akafahamu ya kwamba Adamu alikuwa na mbegu.
And the devil understood Adam had a seed.
Adamu Alikuwa na neno.
Adam had a word.
Adamu alikuwa na direct speech.
Adam had a direct speech.
Lakini Eva alikuwa na indirect speech.
But Eve had an indirect speech.
Mungu anapotuma neno lake ni direct speech, lakini tunapoitranslate inakuwa indirect speech.
The Lord who sent his word is a direct speech. But when we translate, it is indirect speech.
Shetani alijua ya kwamba hawezi weza Adamu, sababu Adamu alisikia kutoka kwa kinywa ya Mungu,
Devil knew he cannot be managed Adam because Adam had it from God.
sababu alikuwa na mbegu ilikuwa imeota ndani yake, lakini alijua ya kwamba Eva hana mbegu, lakini iko na saying, iko na alisema.
Because he had a seed which was growing in him. But in understand, Eve has no seed. He has a saying. He's had his said.
Adamu alikuwa na neno, Eva alikuwa na alisema.
Adam had a word. Eve had a saying.
Shetani akajua Adamu ni dire.
Devil knew. Amen.
Shetani akajua ya kwamba Adamu ni tête dure.
Devil knew that Adam is what?
It's so hard to handle.
It's so hard to handle him.
Adamu akaelewa ya kwamba huyu Eva nikimupa maneno atailinda.
Adam understood this Eve, if I give him words, that she will keep them.
Shetani yeye akapata ufunuo ya kwamba Eva alikuwa shamba, lakini shamba yenye haina mizizi.
Then the devil got a revelation that Eva was in the garden, but the garden had no foundation.
Ndio maana alimwendea Eva akamuuliza, walikuambiaka nini?
That's why she went to Eva and asked, what did they tell you?
Akasema vyalisikiaka kwa Adamu,
Eva said what she heard from Adam.
na vyalisikiaka kwa Adamu, Adamu alisikiaka kwa Mungu.
She heard it from Adam. Adam heard it from God.
Mpendwa katika Bwana, fanya angalisho na kusikia.
Beloved in the Lord, be very careful with your hearing.
Lolote unalosikia ni mbegu ndani yako.
Everything that you hear is a seed in you.
Eva alisikia mbegu, lakini alikuwa udongo isiyokuwa na mboleo.
Eva had a seed, but she was a garden which was not digged.
Adamu alisikia mbegu, akapokea mbegu, lakini ndege ikaja ikaiba alichosikia.
Adam had a seed, then received a seed, but when the birds came, took what he had.
Mpendwa katika Bwana, mpanzi ni Mungu na mbegu ni neno la Mungu.
Beloved in the Lord, the sower is God. The seed is God, is the word.
Amenileta hapa kwa ajili yako wewe uliye shamba, nikuletee mbegu.
He brought me because of you. You are the garden to bring to you a seed.
Ukilipokea na kulipokea na kukaa ndani yake na kulitunza vema na kulimwangia maji, utakomala, na wala sio kukomaa tu, na utazaa matunda.
When you receive that seed and you receive it and you dwell in it and you use it well and you water it, you will grow, not only glowing, you will bear fruits.
Tuliitwa wapendwa, ili kwamba tufunzwe, tutengenezwe, tufanye wanafunzi wa Mungu, ili na sisi tuende ulimwenguni tukawafanye wengine mataifa kuwa wanafunzi wa Mungu.
We were called beloved so that we can be taught to put in order, to do what that, to be disciples, even as we go to the nations, to make others to be nations and disciples of God.
Nini itatufanya wanafunzi?
What will make us to be disciples is the seed that we receive.
Ni mbegu tuliyoipokea ndani yetu itazaa, sababu tulibakia mbegu.
In us it will bear, because we stayed as a seed.
Sisi tulio shamba tukatunza mbegu.
As we are the garden, we are treating the seed.
Kinatokea nini?
What comes out?
Shetani alifahamu ya kwamba Mungu iko na kuja.
The devil understood that God is coming.
Yesu anaongea, mbweha, fox, mbweha na ndege wako nafasi ya kuweka kichwa, lakini mimi mwana wa Adamu sina mahali ya kuweka kichwa.
Jesus says, the wolves, the fox, and the birds of air, they have a place where to put their heads. But me, the son of Adam, I have no place where to put my head.
Ni kusema nini?
What does he mean?
Yesu alikuwa kichwa, anajiita kichwa ya kanisa.
Jesus was the head. He calls himself a head of the church.
Alikuwa tafuta kilichopotea, na kenye kilikuwa kinakosa mkanisa ni nini?
He was seeking for what is lost. Which is missing in church is what?
Kenye kilikosa duniani ni mwili.
What is missing in church world is what?
Ilikuwa mwili ndio ilikuwa nakosa.
The flesh was missing.
Kichwa ilikuwa mbinguni, ikakuja duniani, ikakia tafuta mwili yake.
The head was in the heaven. It came to the world. It came to look for your flesh.
Ndio maana anaita kanisa mwili wa Kristo, na yeye anajiita kichwa ya kanisa.
That's why he calls it the body of Christ. And he calls himself the head of church.
Yesu anasema mie mwana wa Adamu, mi nakosa doctrine, mi nakosa watu penye wataitika nikuwe kichwa yao.
Jesus says, me, a son of Adam, I'm failing to have a doctrine. I'm failing to have people who will accept me to be their head.
Lakini ule jamaa ashakuwa na watu, ashakuwa na dini, ashakuwa na structures ambazo wanamwekea kichwa.
But that person is already having people, is already having a religion, is already having the structure that they are put ahead.
Sikiliza mpendwa, Yesu alielewa ya kwamba hakuna mwili anaweza resire bila kichwa.
Listen, beloved. Jesus understood no Body that can stay without a head.
Na hakuna mwili inaweza kujiongoza bila kichwa.
And there is nobody that can lead itself without a head.
Ndio maana mwanaume ni kichwa cha nyumba na Yesu ni kichwa cha kanisa.
That's why a man is the head of a family. Even Jesus is the head of the church.
Manake sisi ni mwili wa kanisa.
Meaning we are the body of the church.
Mpendwa katika Bwana, kichwa njo inakuwaka na orientation,
Beloved in the Lord. The head has an orientation.
kichwa njo inakuwaka na vision, kichwa njo inakuwaka na projet, kichwa njo inaonaka
A good head has a vision. A good head has a project. A good head is see, looks afar.
juu kukichwa njo kuna kuwaka macho.
Beloved, because on the head there are eyes.
Yesu akaangalia katika roho, akaangalia kanisa, akaangalia structure, akaangalia shetani vile amejipanga vizuri.
Jesus saw it. He saw the church. He saw the structure. He saw the devil, how he has organized himself.
Watu wanaingia wanatoka walivyoingia.
People, they come, they go out the way they came.
Sababu gani?
Why?
Ndege wamekuja
The birds came, they steal.
wanaiba. Bwana asifiwe.
Praise God.
Nataka niongee kuhusu ndege na mbweha.
I'm going to talk about the fox and the birds.
Ndege wa angani
The birds of the air, they steal the seed
wanaiba mbegu ambayo haijaingia katika udongo.
which is not yet into the ground.
Nifuate vizuri.
Follow me.
Mpanzi alipanda mbegu
The sower sowed seed.
za kwanza zikaanguka kwenye udongo,
The first fall on the ground
zilikuwa hazijaingia katika udongo,
before they went deep in the ground.
zilikuwa zingali juu ya udongo.
They were still on the top.
Ndege akakuja akakula zile mbegu,
Then the birds of the air came, then ate the seeds.
sababu zilibakia kwenye udongo.
Why? Because they stayed on the top.
Watu kama hawa ni watu gani?
Such people are what?
Ni watu ambao wanasikia lakini wanakosa kuunderstand, wanakosa kuelewa.
Are the people that listen, but they fail to understand. They fail to know.
Mbweha yeye anapokuja hakulake venye viko yulu.
The fox, when they come, they don't eat what is above.
Biblia inasema hivi katika kitabu ya Nehemia sura yake ya 4 mstari wa 3, aseme Sanbalati na Tobia wakaambia hivi Nehemia ya kwamba vile venye uko unajenga pale, hata mbweha akipita juu yake ataviangusha.
The Bible stipulates in the Bible, Nehemiah chapter 4 verse 3, that Sanballat and Tobiah, they told Nehemiah, as you are building, even when the fox goes above it, it will make it to fall.
Yesu kama vile Nehemia alikuja kujenga kanisa lake.
Jesus, as Nehemiah, he came to build the church.
Herode kama vile mbweha akataka anze uwa Yesu mwanzo ya wakati.
Then Herod, as a fox, he wanted to kill Jesus before time.
Mbele Herode ageuke mbweha, Herode alikuwa kwanza ndege.
Before Herod turned into a fox, before he was a bird of air, because the Bible says, when Jesus was born,
Maana maandiko inasema wakati mtoto Yesu alizaliwa, Herode akatuma watu waue watoto yote.
Herod sent all people to kill boys.
Yesu alikuwa angali mbegu juu ya udongo.
Jesus was still a seed upon the ground.
Herode akakata kuye sa ndege akule mbegu.
Then Herod wanted to be like birds to take the seed.
Mungu akatuma malaika katika ndoto,
God sent angels in the dream and told Joseph, you go with a child, you go to Egypt.
akaambia Yusufu, ondoka na mtoto mwende Misri. Yesu mtoto alikimbiaka Herode juu alikuwa angali mtoto na Herode alikuwa angali ndege.
Jesus in his childhood, he ran from Herod because he was still a baby. And Herod was a bird.
Lakini siku moja mkitabu ya Luka, Herode akageuka mbweha.
But one day into the book of Luke, Herod turned into a fox.
Wayahudi wakaambia Yesu, ondoka hapa maana Herode anataka kukuua.
The Jews told Jesus, you go away from here because Herod wants to kill you.
Yesu akawaambia, enendeni mwambie yule mbweha ya kwamba ninafanya miujiza hapa na siku ya tatu nitaondoka.
Jesus told them, you go and told that fox that I'm doing miracles here. On the third day I'll be leaving.
Acha nikwambie hivi, mbweha bakulake mbegu ya juu.
Let me tell you this. The fox, they don't eat the top seeds.
Mbweha wanasubiri wakati
For them, they wait for a seed not to come out to sprout.
mbegu ianze panda kadogo. Herode alitaka auwe Yesu na Yesu ayaingie mubudongo kabisa
Herod wanted to kill Jesus. And Jesus was deep, deep in the ground
ili aweze kupanda na watakatifu na kanisa iko mali.
so that he can rise with the church and the church expand.
Ukisoma kitabu ya Waamuzi sura yake ya 15 mstari wa 4,
If you go into the book of Judges, chapter 15, verse 2, the Bible says, Samson,
maandiko inasema hivi: Samsoni alipotaka kuwapinir Wafilisti
he wanted to punish the Philistines.
akachukua mbweha 300,
He took 3,000 foxes, 300 foxes.
300, akawapeleka katika shamba ya Wafilisti.
It took them into the garden of the Philistines.
Ulizo yangu ni nini?
My question is what?
Kwa nini mbweha mshamba?
Why the foxes in the In the garden.
Kazi ya mbweha mshamba ni kuzuia matunda ya shamba isionekane.
The work of the fox in the garden is to hinder the fruits of the garden not to manifest.
Ukisoma kitabu ya Wimbo wa Solomoni
If you go into the book of Songs of Songs,
sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: mwende mtukamatie wale wa mbweha wadogo wadogo,
chapter 2, verse 15, the Bible says, you go and capture the young foxes, those who are destroying our plants.
wale ambao wanaoharibu mimea yetu. Kazi ya mbweha mkanisa na moyo wa mwanadamu
The work of the fox in the church and the spirit.
ni sababu ndege likurate, usirate mbweha.
Because the bird stepped, now you cannot escape the fox.
Ukirate ndege,
If you escape the bird,
mbweha iko pembeni, iko na kutafuta.
the fox is behind looking for you.
Unaweza tafuta fiancé, unamupata na unapata na ndoa, lakini pata na mtoto.
You may look for a fiancé, you get the girlfriend, and you married. But to have a child is another testimony for God.
Ingali ingine muujiza ya Bwana. Mtoto anaweza fika, lakini muone amekomaa, ni neema kutoka kwa Bwana.
The child may come, but to see him growing, it is the grace from God.
Umuone anatoka kama mtu wa maana pia, ni mpaka mbingu zinaenea.
To come out as a profitable person until the heavens are enough.
Unaweza okoka, unaingia mkanisa, uliepuka ndege, lakini mbweha wanatembea chini, wanakula mizizi.
You may get saved. You come in church to escape from the bird. But the foxes are down. They are eating the roots.
Oh, maandiko inaniambia aseme tunutu na madumadu na parare wametumwa kukula mimea na matunda.
The Bible tells me that the madmadu, now that one, they are sent to eat the fruits.
Kwa nini wakule matunda na mti?
Why to eat the fruits and the branch?
Ili pasio watu ambao watakomaa katika kumjua Bwana.
For the people who will not grow in the word of God.
Kusikia ni moja, kushika ni ingine, na kubakia kunashika ni kitu kingine.
To listen is one thing. To get hold is one another thing. And to stay holding is another thing too.
Unaweza sikia neno la Mungu, roho yako inafurahi, unasema antuka leo nimeguswa, lakini mbweha atakufata kisha, ili usiende katika dipa, usiingie katika vilindi vya vilisikia.
You may listen to the word of God. Then the spirit gets happy. Then you say, for sure today, I'm touched. But the fox, they have to follow you for sure until you don't go into your victory. Until you don't go in what you listen to.
Nini inatuma kanisa hatukomae?
What makes a church to be immature?
Kuna wale ambao waliliwa na ndege,
They are people that were escaped from the birds.
lakini kuna wale ambao walikwepa ndege
There are those ones who escaped from the birds.
wakaingia humu mwetu, lakini hawakukesha.
They came in church, but they didn't watch.
Mbweha akaja akakula mizizi.
Then the fox came, then ate the roots.
Sikiliza, problem haiko vya ulisikia,
Listen, the problem is not what you heard.
shida ni ulifanya nini na vya ulisikia.
The problem is what did you do for what you heard?
Kuona difference maisha yako, you have to do what you've never done.
To see a difference in your life, unapasha kufanya chenye hujafanya.
In order to see difference, you have to do what you've never done.
For you to see the difference, you unapasha kuona vyenye bado fanya.
If you keep doing what you have been doing,
Kama unapasha kufanya what you are doing,
you will always see what you have been seeing.
amina. Swahili nakatala. Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Kama unataka ona tofauti maisha yako, inatakiwa ufanye vitu tofauti.
If you want to see a difference in your life, you need to do a difference.
Ukifanya vya unafanyaka kila wakati, utaona vya unaonaka kila wakati.
If you do the usual things, you will always see the usual things.
Kama unapenda lamuka 5 am asubuhi,
If you want to wake up at 5 a.m. in the morning, you want to see a difference, you need to shift from 5 to 4.
ukitaka uone tofauti, inabidi ushift from 5 to 4 or 3. Kama ulikuwa unapenda tafuta Mungu, ukitaka panda dimension za kiroho, you have to do what you've never done.
If you want to seek for God, you want to go to another level of spirit, unapasha kufanya vyenye bado fanya.
And to do what you've never done,
For you kufanya vyenye bado fanya,
you have to exclude some stuff in your life.
unapasha kuingiza vitu moja ndani ya maisha yako.
Kutosha vitu fulani maisha yako.
Kutosha vitu ndani ya maisha yako.
Kama unataka uone tofauti,
If you want to see a difference, do different things.
fanya mambo tofauti. Lakini usisahau
But don't forget to do a different.
kufanya mambo tofauti, kuna vitu ambavyo vinataka vitoke maisha yako.
There are things that you need to abolish out of your life.
Unataka uone Mungu anaonekana,
You want to see God to manifest.
kuna vitu utakubali na kuna vitu utaambia hapana.
There are things that you will accept. And there are things you say no.
Sometimes
Saa zingine,
tunahitajika kujua kusema no.
You need to say a no.
Shetani ametuma mbweha na ndege ambazo ni roho za distraction, ni roho za mpinga Kristo.
The devil has sent the fox and the birds, which are the spirits of destruction. The spirits that are against Christ.
Kupinga Kristo maana yake nini?
To be against Christ is what?
Ni kukatala kama Mungu haezi fanya.
Is to deny the power of God.
Ni kuambia Mungu you are not able.
Is to say God is not able.
Ni kumshakia Bwana.
Is to doubt God.
Zambi kubwa katika maandiko haiko zambi ya uzinifu, haiko zambi ya washerati, lakini ni zambi ya manunguniko,
The greatest sin in the Bible, not fornication. Not fornication, but the spirit of frustration.
frustration. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wakamnungunikia Mungu na Musa.
The Bible says the children of God murmured or complained against Moses and God.
Mungu akatuma nyoka kuwaluma.
Then Lord sent the serpents to eat them.
Ukisoma Biblia avant pale, kuna wakati walifanya zinaa, Mungu akanyamanza akawasamehe.
That when you read the Bible, they are blessed that they did the fornication and God forgive them.
Kuna wakati waliabudu sanamu, Mungu akanyamanza akawasamehe.
There is a day they worshipped the gods and God forgive them.
Lakini siku walimunungunikia.
But the day they murmured and complained,
Manunguniko manake nini?
the complaints is what?
Mimi naona hauwezi.
I see you are not able.
Mimi naona hivi vinakushinda.
I see this, you cannot do it.
Kukosa imani
To fail to have faith
ni vigumu sana na ni hatari kushinda mtu mwenye alilewa jana.
is something that is very hard than someone who got drunk yesterday.
Ukikosa imani katika Mungu,
If you fail to have faith in God,
manake uko unaambia Mungu wewe hivi hautaviweza.
meaning you're telling God he cannot do it.
Ukigusa dawa juu Mungu hayakupatia,
If you go to the herbs because God has not given you,
unaambia Mungu ya kwamba aba njo banaweza weza, wewe hauwezi weza.
you are telling God that this witchcraft can do more than what you can do.
Na hakuna mzazi kudunia
And there is no any parent in the world
mwenye anaweza sikia raha mtoto wake akimwambia papa hauna uwezo wa kunifanyizia hivi.
who can be happy when the child says, Papa, you cannot do this for me.
Kila mzazi akisikia neno kama hii,
Every parent, when they hearken to such a word, not that they will get just only annoyed, but they will get annoyed and be paralyzed.
haiko kukasirika ndo atakasirika, lakini atasikia na kuwa paralyzed. Yohana 14 mstari wa kwanza, Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnaamini Mungu, mniamini na mimi.
John chapter 14 verse 1, Jesus says, don't be weak in your spirits. Believe in God and believe in me.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
In my Father there are a lot of mansions. If not, I wouldn't have told you.
Kwa nini Yesu aliangalia mioyo ya mitume
Why? Jesus saw the hearts of the disciples.
inaanza ingia ndani mafadhaiko?
Now we are going into weaknesses.
Huyu jamaa anataenda bitakia kuwa ae.
This person wants to leave us. How will it be?
Yesu akawaambia do not be troubled, msifadhaike.
Jesus told them, don't be troubled. Don't be troubled.
Mpendwa katika Bwana, najua unapitia mengi, najua stress ziko,
Beloved in the Lord, I know you're going through a lot. I know stresses are there.
lakini kukataa kuamini Mungu
But when you deny the power of God and believe God, you are delaying the hand of God upon your life.
ni kuchelewesha mkono wa Mungu maisha yako. Kuaminia watu
To put your faith in people,
hapa kwetu tunajuana,
here we know each other.
bamingi wanaaminia kode,
A lot they trust in that, in God.
na ndio maana watu hawataendelea.
And that's why people, they will not succeed.
Siku zote ukiwekea mtu matumaini,
Every time when you put your hope in somebody, God always silent for that person to help you.
Mungu anaikalaka kimya, ule mtu akusaidie. Siku ule mtu unaona anashindwa,
Not because that person has failed, then you come to God.
utakuyaka kwa Mungu. Atumainiaye mwanadamu alaaniwe,
That the cursed is the one who put his faith in man, who put his trust in God.
lakini amebarikiwa anayetumainia Mungu.
But blessed is the one who put their trust in God.
Ni kama mlima wa Sayuni.
Just like a mountain Zion is too high, Mountain Zion.
Mlima wa Sayuni ni mrefu sana. Isaya ananiambia nini?
Isaiah told me, those who wait upon the Lord,
Wale wamtumainiao Bwana watapanda juu kama tai,
they'll mount upon their wings like an eagle.
watapewa mabawa, watakimbia lakini hawatachoka.
They will be given wings. They will run, but they will not faint.
Kwa nini?
Why?
Wamemtumaini Bwana.
Because they are waited upon God.
Mpendwa, batu yote bakukatale, vitu yote iende, batu yote bakugeuzie mgongo, lakini usiachake kutumaini Mungu, usiachake kuamini Mungu.
Beloved, may all the people deny you. May not everything fail. May they all people turn their backs, but never fail to put your trust in God. Never fail to put your faith in God.
Siku unaacha kuamini Mungu, maisha yako inapiga pause.
The day you will fail to put your faith in God, your life will pause.
Asifiwe Bwana.
Praise be to the name of the Lord.
Mbegu ni neno la Mungu.
The seed is the word of God.
Kampala na dunia nzima tunafika nyakati ambayo shetani amejitengenezea sana mbweha na ndege
Kampala and the whole world. We have come into the times that the devil is organizing or planning a lot of foxes and the birds
kulevo ambayo watu wasisikiake neno la kweli.
to the level that people, they don't listen to the true word.
Kwa nini?
Why?
Mungu ni neno.
God is the word.
Hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
In the beginning there was a word, and the word was God, and the word was God.
Lakini elewa kitu moja, mwanzo kulikuwa neno na neno alikuwa Mungu, lakini haiko kila neno njoo Mungu.
Understand one thing. In the beginning there was a word, and the word was God, but not every word is God.
Acha usifikiri kwamba kila revelation njoo inatoka kwa Mungu.
Don't think that every revelation it's coming from God.
Soma maandiko.
Read the Bible.
Petro akaambia Yesu nini?
Peter told Jesus what?
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are a son of God.
Yesu akamwambia, vyenye unasema Petro haiko roho na mwili njoo vinakufunulia, bali ni Baba yangu.
Jesus told him, what you're saying, Peter, it is not the spirit and the flesh that revealing to you. That is my Father.
Mengine mafunuo fanya nayo angalisho, hayakutoka kwa Baba, ni roho na mwili imefunua.
Other revelations, be very careful with them. They are not from God, but they are spirit and the body.
Haiko kila mafunuo njoo imetoka kwa Jehova.
Not every revelation is coming from Jehovah.
Mengine mafunuo ni roho na mwili, ni mwili na damu njoo imefunua.
Other revelation are coming from the flesh and the blood that it reveals that.
Fanya angalisho na maunabii.
Be very careful with the prophecy.
Ezekieli inasema hivi, sura ya 13 mstari wa 4, aseme, ee Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha, wanatabiri wakati sikusema watabiri, na wanasubiri matabiri yao yavae mwili, na mimi Mungu sikuwatuma.
Ezekiel says, 13:4, it says, Oh Israel, your prophets, they are like fox. They prophesy in the time when I'm not told to prophesy. And they are waiting for their prophecy to put on flesh. And me, God, I didn't send them.
Shetani amejitengenezea watumishi kwa nyakati hii ambao ni mbweha.
The devil is organizing his servants in the days that we are in. Who are the foxes?
Wakifika kwenye kanisa lenu munaingia mchamuko, lakini akitoka kanisa inaingia muukame na watu wanapunguka kanisani.
When they come in your churches, then you come with the joy. But when they leave, then the church dries and the people decline.
Kwa nini?
Why?
Anapelekwa na roho ya mbweha.
They are led by the fox spirit.
Walikuja kukula mizizi na kuzuia mbegu isizae matunda.
They came to eat the roots and to hinder the seed, not to bear fruits.
Fanya angalisho na watu unaowakaribisha.
Be very careful with the people that you welcome.
Wengine watumishi hawako tena natumikia Mungu, wengine wako wanatumikia tumbo.
Other servants, they no longer serve God. Others, they are serving for the...
Wafilipi inasema, Paulo ananiambia aseme fanya angalisho, maana kuna wale wanaotumikia tumbo na Mungu wao ni tumbo.
Philippians says, Paul told me, be careful. There are those ones who are serving the and the God of that,
Wale ni maadui ya msalaba.
they are against the cross.
Mpendwa katika Bwana, neno la Mungu ni kweli na ni amina.
Beloved in the Lord, the word of God is the truth and life.
Ukimwamini Mungu, Mungu anapasuaka njia.
If you believe God, God make a way.
He will always make a way.
He will make a way always.
If he can move mountains, he can make ways.
Kama anaweza kutosha milima, anaweza kutia njia.
If he has moved my mountains, he is able to move yours.
Kama alishatosha milima yangu, anaweza kutosha yako na wewe.
Kama amenipasulia na mie njia, na wewe ni binti ya Abraham, na wewe ni mwana wa Abraham, anaweza pasua njia.
Kama if he made a way for me, even you, you are a seed of Abraham. Even you, you are a seed of Abraham. He can make a way.
Oh, atakayevumilia sana mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Whoever waits upon until the end is the one that will be saved.
Hakuna mwataweza vumilia mwenye hakuwa na mbegu.
No one that will wait who does not have a seed.
Na kuvumilia manake kudumu.
The patience is meaning to dwell.
Maandiko yanasema hata kwa habari ya ziki ya kanisa,
The Bible says, even
tribulation of the church,
about the tribulation of the church,
wale ambao watavumilia mpaka mwisho
those who wait upon until the end
ni wale ambao wataokolewa.
are the one that will be saved.
Mpendwa katika Bwana, haraka ya nini uko nayo?
Beloved in the Lord, what kind of fastiness that you do have?
Haraka ya nini ya maisha uko nayo?
Why are you so speedy in your life?
Juu ya nini uko na haraka sana?
Why are you too speedy?
Kwa nini unaanza huduma juzi unapenda leo uinuke?
Why do you start a ministry tomorrow and yesterday you and the other day you want to expand?
Kwa nini ulianza business jana unapenda leo leo upanuke?
Why do you want to start a business today and tomorrow you want to expand?
Mezali ananiambia hivi, utajiri wa haraka hautadumu.
The Proverbs tells me the first riches, they will not stay for long.
Nigeuze kidogo, huduma ya kuinuka mbio mbio haitadumu.
Let me turn it this side. The ministry that rises very fast.
Uliza wazee waliotutangulia,
You ask our elders, they sweated.
walifanya hivi.
Walipasivia, walivumilia, walivumilia, walisubiri Bwana mpaka katika maandiko Habakuki anaambia Mungu, mi sina pressure Baba, ndatulia hapa mpaka saa utasema, na ukisema ndapata jibu ya kukujibia.
They waited. They waited. They waited. They waited upon the Lord. Until in the Bible, the Habakkuk said, I have no pressure, Lord. I'll settle here until you will speak. When you speak, I will get an answer to answer you.
Dadangu, uko naomba Mungu akupe mume, vumilia wakati ya Bwana.
My sister, you are praying for God to give your husband. Be patient the time of Lord, for the things of God may tarry, but when they come, they bring that big, big excitement.
Vya Mungu vinaweza kawia, mebikifika binaleta barefe kuroho.
Amen.
Upako kuipata
Amen. The anointing to have it, it cuts sweats.
inakataka yasho, inakulomba muda, inakulomba vya mingi, mesa inakuyaka, utaona Mungu mzima na utafurahi, na mpaka wengine watasema
It needs time. It needs a lot. But when it comes, you will see the hand of God and you'll be happy. Until others, they'll say, what did you do?
na ulifanyaye. Sikiliza, ukitaka fanya kama mimi,
Listen, if you want to imitate me, you live a life that I lived.
ishi maisha niliishi. Paulo anasema kuweni kama mimi, mfanye kama mimi, maana mimi nimefanya kama Kristo.
Paul said, you imitate me. You imitate me. Because I have also imitated Christ.
Mfano yetu ya kabambi ni Yesu wa pekee, na misingi yetu inajengwa kwa mitume na manabii.
Our example is our only Jesus. And the foundation is laid on the apostles and the prophets.
Acha kuangalia watu, mtu anabakia mtu.
Don't look at people. A man stays as a man.
Acha kuangalia watu, hata baba anachoka mtoto, meumoya mwaezi choka mtoto, anaitwa Mungu wa mbinguni.
Don't look at people. Even if even a father can get tired of. But amen, the only person who cannot fed up of a child is God.
Anasema uniite saa zote.
He said, you call upon me every now and then.
Hauna besoin ya kuuza airtime,
You don't need to buy data.
hauna besoin ya mega, hauna besoin ya bateri.
You don't need to buy data. You don't need to have battery charged.
Uko tuna besoin ya kuambia Baba, mwana wako iko hapa, hata ikwe usiku wa manane.
You only have to say, Father, your child is here. Even if it is night, the Bible tells me, Paul and Silas, it came into the wee time.
Maandiko yananiambia Paulo na Sila wakafika usiku wa manane, bakaangalia tunafungwa kweli, tunakuwa na machenzi huku, tumepigwa, lakini baba yetu hakupigwa, baba yetu hakufungwa.
They saw they are binded together. They have chains under their feet. We are chastised, but our father didn't chastise. But our father was not tight.
Wakaimba nyimbo za sifa, wakaimba nyimbo za maabudu.
They sang songs of worship. They sang songs of praises.
Angalia maabudu ya roho yanafanyaka, milango ya gereza ikafunguka.
Listen, the praises of the Spirit. The doors of the prison opened.
Huu ni wakati ambao tuimbie Bwana, tumsifu Jehova mpaka milima na mabonde iseme kuna watu wamesifu.
Those are the times when we sing for God. We praise Jehovah until the mountains and the valleys, they hear that there are people that are praising.
Na hii haitawezekana isipokuwa tunaifanya kwa roho.
And that it will not be possible if we don't do it in the spirit.
Huu ni wakati ambao Bwana anawatafuta wale ambao watamwabudu kwa roho na kweli.
This is a time God is seeking those who worship him in the spirit and truth.
Niseme hivi, Bwana anawatafuta watumishi wa Kristo, wanafunzi ambao wataambia Bwana, nilale njala, nifukuzwe nyumbani, nikose mavazi, we na mie mpaka kufa.
Let me say, God is seeking the servants or Christians that teach that those who tell God, may I be fasting. Let me just be just out of the house. Let me lack clothes. But you and me, until death, I'll not go to the witchcraft.
Sitagusa dawa, baniitike au banikatae, nipate wala nikose, Bwana mpaka nikuone paradiso.
Like it or not, get or not, Father, until I see you.
Napenda Meshaki na Shadraka balipokeaka mbegu kwa wazazi, bakawaambia hivi, wanangu, usiabudu yake kitu au mtu yeyote isipokuwa Jehova.
I want Shadrach, Meshach, and Abednego. They received a seed. They were told that you never worship any other thing apart from Jehovah.
Maana katika Israeli wamama walikuwa wananyonyesha watoto.
Because in Israel, mamas were weaning babies.
Mwalimu wa kwanza wa watoto ilikuwaka mama,
The first teacher of the children was the mama.
alikuwa akinyonyesha mtoto, niko namwambia Jehova ndiye baba yetu, mwanangu, tutamwabudu Mungu wa baba zetu, alitutosha Misri, na ndiyo maana leo tunamuita Jehova.
When she was breastfeeding, she was saying, Jehovah, he is our Father, my child, we shall worship God. For our the fathers, it took us out of Egypt. And that is why we call him Jehovah.
Usiabudu yake miungu ingine isipokuwa huyu Mungu.
We will not worship any other gods if it is not the God.
Batoto wako na nyonya na wako wanasikia neno la Mungu.
Now the children are breastfeeding, listening to the word of God.
Mimi nashangaa na uzazi ya leo.
I'm surprised to the generation of today.
Uko unapatia watoto nyimbo za profane, uko na wazo, uko unawapatia message, kumbe uko na bacommunique esprit demoniaque.
You are giving the children the songs of God. You are giving them a message, meaning you are communicating a demonic spirit.
Nikuulize hivi, Kama Daudi anaweza piga gitari,
Let me ask, If David could play a guitar,
roho ya mapepo inatoka Msauli
then the evil spirit came out of Samuel because of the anointing of the guitar.
juu ya upako ya gitari. Geuza hiyo hivi.
Turn it like this side.
Kama Daudi anaweza piga gitari ya mapepo
If David can play a guitar
na mtu wa Mungu iko pale, nini itatokea?
and the servant of God is there, what will come out?
Kama nyimbo za Mungu zinaweza fanya watu waone Mungu,
If the songs of God may make people to see God,
profane roho inayosindikiza itakufanya uone nani?
then the spirit that accompanies it, what will make it you to be?
Tuko tunajiuliza tu, roho hizi za distraction na incredulité zinatoka wapi? Tunasikia sana miziki za kuzimu.
You know, we are sometimes asking ourselves, where did the spirits of destruction?
Shetani amejiarrangia aweke structure zote
We are listening a lot to the songs that are coming from hell that you not even think.
zenye hautazania. Mtu mwingine ataniambia na nyie mnapenda kwa mnatafuta zambi kwa haiko. Nishakwambia ni zambi.
Then you'll be saying that now, even you are looking for the sin in such things.
Nishakwambia ni zambi.
The problem is not sin.
Kama pastor wako anaweza kuruhusu usikie profane,
If your pastor can allow you to listen to the world music, is failing to have a revelation.
amekosa ufunuo. Amekosa ufunuo. Kila message inakuwaka na roho chini.
Every message, it has a spirit behind it.
Sauti ziko mingi mdunia, lakini za mingi ni za nyoka.
There are a lot of voices, but many they are voices of the serpents.
Eva alisikiaka sauti, ilikuwaka ya nyoka.
Eve had a voice. It was a voice of a serpent.
Adamu yeye alisikia sauti, ilikuwa ya Mungu.
Adam had a voice. It was a godly voice.
Lakini angalia matokeo.
But look at the results.
Probleme haiko vya ulisikia.
The problem is not what you heard, but the problem is about what you heard.
Probleme ni roho yenye ilikuwa chini ya vya ulisikia. Imani huja kwa kusikia.
The faith comes from hearing.
Vyote vya unasikia vina create imani ndani yako.
Everything that you hear, it creates faith in you.
Ukisikia roho ya mapepo, ina create roho ya mapepo ndani yako.
If you listen to the Spirit, and then there is an evil spirit that comes in you.
Ukisikia sana watu ya Mungu, ina create Mungu ndani yako.
If you listen a lot to the servants of God, it creates God in you.
Vile unasikia Mungu sana, vile Mungu anaongezeka ndani yako.
When you hear God, and then God multiplies in you.
Vile hausikie vya Mungu sana, vyenye uko unasikia ndio vinaumbika ndani yako.
The more you listen to that, the more you don't listen to godly things, is the more things that you hear they will create in you.
Mbegu ni neno la Mungu.
The seed is the word of God.
Roho yako na yangu ni shamba.
Your spirit, your heart and me is a garden.
Lolote likiingia,
Everything that falls on it, if it is a seed, it will bear.
ikiwa ni mbegu, litazaa. Apandacho mtu,
Whoever sows
apandacho mtu ndicho utavuna.
is what he reap.
Uko unapanda manguo, kila ukipata pesa unanunua manguo, unaenda out, unafurahisha roho.
You are sowing in clothes. Every time when you get money, you buy new clothes. You go out. You make the heart be happy.
Ni vizuri kufurahisha roho, lakini usisahau ya kwamba mahali ya zina ya mtu iko njo kwenye roho yake nayo iko.
Very good to make your heart happy. But never forget, into where the heart of person is, is where the spirit is.
Unauza manguo ya 50,000,
When you buy a cloth of that money, you give the 1,000 in church, then you want to pray God.
unatoa 1000 shele, kisha unapenda uombe Mungu, Baba nikumbuke.
Then, Father, remember me.
Uliza Hezekia, maandiko inasema alipotaka kufa bakamtumia unabii, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa.
You ask Ezekiel. The Bible says, when he wanted to die, they sent him a prophecy. You put the things in order in your house because you're going to die.
Hezekia akakumbuka, haiwezekani nikufe, nilishapanda mbegu mwa Mungu.
Ezekiel remembered. He said, no, I'm not supposed to die. I have planted a seed behind me.
Maandiko inasema akageuka kwenye ukuta akaambia Bwana, kumbuka matendo yangu mema.
The Bible says, he turned to the wall and told Father, remember my work, my doings, the grass.
Na wewe unaweza kumbusha Mungu nini?
Even you can make God to remember him.
Ni maombi njoko nayo, ni maneno ya Mungu njoko nayo, ni sadaka.
It is prayer that you have. The words of God that you have is the offertory.
Sikia nikwambie, vyenye uko unapanda leo vitakukutana pale mbele.
Listen, let me tell you, what you are sowing, they'll find you in front of you.
Mhubiri ananiambia aseme, panda mbegu yako leo, tupa mkate yako juu ya bahari, wewe uende tu, utaikutana kule mbele.
The preacher told me, plant your seed today. You throw your bread upon the water and then you go. You find it there.
Mwanapanda mbegu anaipanda mubudongo, apre kupanda hezi iona,
Whoever plants a seed, he plants it into the ground. Before it cannot grow, it cannot grow.
siku ataiona.
The day you will see it, he does not see a seed again, but he sees the result of the seed.
Haonake mbegu, anaona matokeo ya mbegu. Unaweza pandia Mungu pesa,
Because you may plant a seed of money in church,
me Mungu siku atakulipa,
but the day God will reward you, he will reward the protection upon your children.
atakulipa protection ya watoto yako. Unaweza pandia Mungu maombi,
You may sow a seed of prayer, then you seek for God day and night.
unatafuta Mungu usiku na mchana. Siku Mungu atakulipa, atatuma neno lake, na neno lake ni mbegu.
The day God will reward you, He's going to send His word. And the word is seed.
Wewe ulipandisha maombi, mesiku yeye atashusha neno, atashusha santé,
You prayed. But the day will bring down the word, is going to bring the good life, is going to send security, is going to send opportunities, is going to send the grace.
atashusha sécurité, atashusha opportunité, atashusha neema. Kwa nini?
Why?
Mungu ni mpandaji.
God is a sower.
Mungu haonake sashie wapendwa.
God does not see as we see.
Mungu akiangalia mwanadamu anamuona amo vya kabambi kushinda Mungu.
When God sees a man, he sees great things out of him.
Ndio maana Mungu akikupa unabii hakwambie vyenye uko sai, anakwambia vya utakuwa.
That's why when God prophesies, does not tell you the present, but it shows you the future.
Juu ya nini?
Why?
Mungu akiona naonaka future,
God sees the future, does not see the present.
haonake present. Ndio maana Yoeli anasema na walio wadhaifu waseme sisi tuna nguvu.
That's why it says in Joel, and the weak, let them say we are strong.
Aliye kipofu aseme nimeona.
Who is blind, let them say I'm seeing.
My God, my God.
Oh, yes.
Mungu akiangalia anaonaka forêt ya kabambi
When God sees, he sees a great forest with one seed.
mbegu moya. Kwa nini?
Why?
Mpanzi njo anakuwaka na vision ya mbegu yake.
A sower is having a vision of his seed.
Baba njo anakuwaka na vision ya batoto yake.
But Father, they have the vision of the children.
Ndio maana Biblia ukisoma kitabu ya Mwanzo, Yakobo batoto yake presque bote
That's why the Bible, if you go into the book of Genesis, all the children of Jacob
bebe alikuwa anapanga majina alikuwa ba mama.
who were giving names were mothers.
Siku moja hivi mama akatafuta panga mtoto jina ya Benoni,
One day, then the mom was looking to give a name to Benon, Benjamin, the last born,
mtoto wake wa mwisho wa Rachel. Benoni maana yake mtoto wa uchungu.
the Benjamin, the pastor, child of sorrow.
Baba akaangalia akasema hapana, huyu hawezi kuwa Benoni.
Then the father said, no, it cannot be Benon.
Akampanga Benjamin.
Then he gave him Benjamin, meaning the child of the left.
Ni kusema nini? Mtoto wa kuume wangu. Siku zote baba akikosa vision ya nyumba,
Not all of the days, when the father fails to have a vision,
Eva anakamataka vision.
then the Eva gets a vision.
Eva akikosa Saint Esprit
When the Eva fails to have a Holy Spirit, is having the another spirit.
anakuwaka na mauvais esprit, na mauvais esprit ni shetani.
And that another spirit is the devil.
Baba akikosa maombi na Mungu, mama naye akikosa Mungu, shetani apitiake tena baba, anapitiaka mama kuharibisha jamaa.
When the father fails to have prayer with God, even the mom fails to pray, devil does not go through the father, now goes through the mom to destroy the family.
Kwa maana mwanajengaka jamaa haiko baba.
Because who constructs is not the father.
Baba ni architecte, anakuwa na vision, mais maçon ni mwanamke.
The father is an architect. For him is having a vision. But the is the wife.
Ndio maana maandiko nasema mwanamke mwenye hekima atajenga, lakini kusudi nyumba ijengewe inahitaji plan, na aliye na plani baba.
That's why the Bible says, a wife with a wisdom will build. For the house to be built, it needs a plan. And the one who having a plan is the father.
Mpendwa katika Bwana, ukitafuta mwanamke wa kiana, anza tafuta mwanamke mweko na Mungu kwanza.
Beloved in the Lord, if you are looking for a beauty, you look for the wife with God.
Mwanaume anaweza kuwa na bogosite,
A man may have the bogosite.
anaweza kuwa na moustache,
They can have the muscles, the six packs.
anaweza kuwa na vyote six pack, na anaweza kuwa na gari nzuri, lakini ukiingia mwake ni kaburi inayopakaliwa choka.
They may have the heights and whatever. They may have a car. But when you go in deep in him, is the grave that digged. Amen.
Lakini anaweza fanana hana hali,
But you may look at him, he has no life, meaning yet is a seed.
kumbe ni mbegu. Ukimutupa unatupa destiny.
When you throw him, you are throwing a destiny.
Ukimkubali unakubali multiplication.
When you accept, you accept the multiplication.
Leo kuna wanawake waliweza zarau wanaume fulani sababu present yao sasa yao ilikuwa inaonesha zarau na kichekesho.
Today, the young women, they despise some gentlemen because their present life, it was shame.
Ukiwaangalia wanafanana msamuko,
When you see them, they look like Samuko.
ukimwangalia anafanana mwanata uliza na hana question.
When you see them, they have no answers.
Sa dada namwangalia, unamwanzia chini mpaka yulu, unasababu kama Yesu kumsalaba, chini kulikuwa lijiwe, me hapa kulikuwa kama mfalme wa Yuda.
When the sister look at them, you start from down with a nigina up to up. And then you forget that Jesus at the cross, down there was a stone, but up there was a crown.
Ukiangalia mtu chini unaonaka vumbi, me ukiangalia hapa kuna kuwaka couronne.
When you see someone below, you are seeing dust. But when you see above, there is a crown.
Acha kuangalia mtu mpresa.
Don't look at the present.
Kuwa na vision, uwe na revelation ya kuona kule.
Have a vision. Have a revelation To see far.
Ukichimba shimo, mchimba shimo anakuwaga na vision ya metre, anaona, anatakaka aone kilindi mpaka aone mwanandani.
When you dig a pit, the one who digs a pit, they always have a vision. They want to see that deep until they see that deepness.
Kama huyaona mapenzi ya Mungu maisha yako, kama huyaona majibu ya Mungu maisha yako, usiachake Mungu mpaka Mungu amekujibu.
If you have not seen the will of God in your life, if you have not seen answers in your life, never forsake God until God answers you.
Nitaisimama kwa zamu mpaka Bwana umefanya, mpaka nione na mimi unanikumbuka.
I will stand in my place until the Lord do it. Until I see you working.
Sijue vya dawa, sijue vya kusema bongo, sina sauti saa wengine, lakini nachojua niliyemwamini ni mkubwa na atafanya.
I don't know the sorcery. I don't know to deceive people. I have no other voices. But what I know, whom I believe is greater. He will do.
Sikiliza, ni kwa unaweza fanana mdhaifu,
Listen, let me tell you. You may be weak.
mwanakuangalia anasoma avenir yako selon yeye anaona hauna mo kitu,
Whoever sees you, it sees your values. It sees that you have nothing.
lakini Mungu akikuangalia anaambia Yeremia msura ya kwanza, usiseme uko mtoto.
But when the Lord observes you, it says in the book of Jeremiah chapter 1, don't say that you are a child.
Shie tuko tunakuona uko mtoto, bazazi wanaona uko mtoto.
As we are seeing you are a child, parents are seeing you as a child.
Ni kweli hauyayua ubiri, ni kweli hauyayua fundisha, ni kweli kanisa ingali mchanga.
Yes, you don't know how to preach. Yes, you don't know how to teach. Yes, the child in the church is still down.
Me Mungu akiangalia anaiona ile kanisa ni mbegu ambayo itazala mitume, itazala mapasta, itazala manabii.
But what the Lord sees, it sees this church is a seed. It's going to bear apostles. It is going to bear pastors. It is going to bear prophets.
Wewe bakiana na Mungu, siku atakuya utaeleza histori ya kwamba nilikuwaka dhaifu, me Mungu alikuwa ananiambia usiogope.
You just stay with your God. The day he will come, you will speak about the history. It was like this before, but the Lord told me, fear not.
Wakati ya Mungu ni wakati ya Mungu.
The time of God is the time of God.
Papa Salama anaweza kuelezea,
Papa Salama may tell you,
akikuelezea miaka 7 au 8 iliyopita
if he tells about the 8 years past,
gisi iko na gisi alikuwa haikuwa tofauti,
the way he is and the way he was.
lakini saa hii anakuambia East Africa nyimbo zake zinaimba.
But right now, it says that in the East Africa, they are playing his songs.
Muulize miaka 8 iliyopita kama balizijua.
You ask the past 8 years, did they had them?
Kila kitu kinafichikana mwakati.
Everything that is hidden in time.
Mwanamke akipenda azale na miezi 9 ienea, atazala premature.
If a woman wants to give birth before 9 months, it's going to give birth to premature.
Ni mtoto saa wengine, lakini ni premature.
It's a child like others, but it's a premature.
Haezi resiste baridi, haezi kimbia saa wengine.
He cannot resist coldness. He cannot run like others.
Baridi ikikuwa mipia 3, lakini akikomaa, akieneza miezi 9, atasupporte vyote.
But in the May, but when they grow up, it makes 9 months. They will support everything.
Kila huduma yenye inafichikana ni mimba, ni mbegu.
Every ministry that is hidden is a pregnancy, is a seed.
Subiri muda wa Bwana, Bwana atafika kwa wakati wake.
You wait the time of God. The Lord will come in his time.
Usiogope.
Fear not.
Katika maandiko zaidi ya 200 Mungu iko naambia watu wake usiogope.
In the Bible, more than 1,000, the Lord is telling his children, fear not.
Mpendwa, usiogope.
Beloved, fear not.
Bakikuangalia saa hii unakuonekana hauna maana.
When they see you and they see you, you are nothing.
Meweye ni Yusufu,
You are the Joseph.
batakuuzisha juu hauna maana.
They will sell you out because you are useless.
Me Mungu atakuletea mtu wa ufunuo
But the Lord will bring a person with a revelation.
anaitwa Potifa.
It's called Potiphar.
Yeye akikuona anakuona kama mtumishi.
When he sees you, he sees you as a servant of God.
Wakati ndugu zako balikuona mokopo, bakakuhusisha wapate pesa, malikuuza yeye, hata kuuzisha atakupanda mshamba juu uko mbegu.
When your brothers, they say you nothing. They sold you to get money. The one who sold you, he will not sell you, but he will plant you in a garden because you are seed.
Biblia inasema tokea Yusufu aliingia mnyumba ya Potifa, mambo ikaanza endelea.
The Bible says, since Joseph went into the house of Potiphar, things continue blessed.
Nilikwambia jana, kuna watu ni mambegu.
What I told you yesterday, there are people who are a seed.
Kuna dada ukimwangalia angali anaonekana msamuko, angali ama butoto ya mingi, usimutupe.
When there is a sister whom you can see, they are nothing. They are that. Don't throw them away.
Wewe njo profesa, wewe njo teacher wake, mfundishe kwa hekima, mulee kama mpanzi.
He's a professor. He's a teacher. Just teach them with a wisdom. You bring them up like a sower.
Siku atakomala, utakula matunda na utasahau mateso.
The day they will grow up, you're going to eat the fruit and you forget the sufferings.
Problem, hatuna vision,
The problem, we are visionless.
hatuna vision.
We are visionless.
Na kukosa vision
To not to have a vision,
inatufanya tunasukuma kila mtu karibu yetu mbali.
it makes us to separate ourselves from everybody.
Siku nilikutanaka na Papa Eze, tulikutana tu ku masomo hivi, kumepita miaka zaidi ya 8, tulikuwa tunasoma pamoja.
The day I met Papa Eze, we were at school. Now years passed. We were studying together.
Sikujua kama tutakutumika pamoja, tukaachana miaka.
I didn't know that one day we will serve together. We separated for years.
Mimi nakuya Kampala, yeye angali Kongo, naye akakuya Kampala, tukakutana nafasi moja, tukatumika miaka 3.
Me, I came to Kampala. For him, he stayed in Congo. Even him joined me in Kampala. We met in the same place. We served 3 years.
Alikuwa presida, nilikuwa vice.
He was a president. I was a vice.
Akaondoka, nikapanda pale.
He went. I became to another level.
Leo ni mchungaji, mimi nakia fundisha kwa kanisa yake.
He's a pastor. I have come to teach in his church.
Singekuwa na hekima au yeye kukuwa na hekima ya kuangalia mbele, tungelikoroganaka munjia kama leo siko hapa.
If I had no wisdom, or him not to have wisdom, to see the future, we could have confused in the way. I wouldn't have been here.
Unaweza angalia mtu
You may see somebody,
hana vya kukupa,
they have nothing to give you.
acha tu pale, acha pale, muheshimie, muombee.
Just leave him there. Just leave him there. Just respect. Pray.
Ukiona niko kwenye shida, niombee, usinizarau.
When you see them in the problem, you pray. Don't despise me.
Wakati ya kuniteta, chukua dakika 5 niombee.
The time to advocate for me, take minutes and pray for me.
Mungu wako ataweza nikumbuka.
Your God, he can remember me.
Huenda sitajua kama uliniombea, lakini Mungu aonaye ataona maombi.
Me, I will not know whether you prayed for me. But the Lord who sees, he will see the prayer.
Acha kutupa mafibatu ya faiblesse.
Don't do peck people away who are weak.
Fukuza faiblesse.
You chase away the weakness.
Acha watu.
Let accept people that tomorrow the Lord knows himself.
Kesho ajua Bwana peke yake. Leo ndio tuko naye, kesho ni fumbo kwetu sote.
Today we have you. Today, tomorrow is the wisdom is to see the vision.
Hekima ni kujua kuangalia mbele, ni kuona vya wengine haweziona.
It's to see what others don't see.
Hekima ni kujua kuingia na kutoka.
Wisdom is to know how to enter and to come out.
Nimalize nikwambie, mbegu ni neno la Mungu.
Let me conclude and say, a seed is the word of God.
Unaweza kuwa na mbegu ya biashara,
You may have a seed of business, but you need Potiphar
lakini unahitaji Potiphar akukutanane na wewe.
to come to you.
Mkikutanana naye, yeye anapanuka na unapanuka.
If you meet together, for him it expands and you expand.
Mungu ni investor.
God is an investor.
Mungu apandake franga.
God does not invest money.
Mungu anapandaka mbegu.
God invests seed.
Ba investisseurs bote abatafute franga, banatafuta projet yenye batasponsorize.
The other investors, they don't look for money, but they are looking for the project where to invest.
Juu ya nini?
Why?
Projet ni mbegu yenye neza anza saifu.
Project is a seed that can start presently, but a vision person, when you have a project, he had to water it.
Me mtu wa vision akikuwa na projet ataipalilia, anamwangia maji, sataanza kula, utabakia mahistoire.
He water it. When they eat, then you'll be in the history.
Na mimi nilikuwa na ile mawazo,
I had also that thought. Amen.
mimi njo nilimwambia vile,
I'm the one who told him that you had a seed.
wewe ulikuwa na mbegu, yeye alikuwa na vision.
For him, he had a vision.
Ukasahau kukosa vision, ukatupa mbegu kwa mtu wa vision, yeye akapalilia, wewe ukawatch.
You forgot, if you miss a vision, then you throw away the seed to the visioneer. And then he went into it. Then he watched. For you, he watched.
Ndio maana leo kisha miaka 5 kuna wengine wako wanajipiga kifua, tumejua wawili sisi sisi sisi, lakini kisha miaka 5 tutaangalia wenye walikuwa na vision.
That's why after 5 years, there are those ones who are blacking that we know how to preach. We know how to preach. Then after 5 years, we shall see those who are having a vision.
Mimi napendaka huyu papa sana, ni papa mwanakuwa na vision.
I love this papa. He's a person with a vision.
Njoo Kongoleo moya hapa Kampala mwanafanyaka vitu yeko tofauti, tukwe na itikana.
He's the one Congolese in Kampala who do different things. We let us accept.
Kongole gani mwanembaka na mtu wa nje?
Who Congolese can sing with the outsider is the only one.
Yeye tu. Juu ya nini?
Why?
Anayua imba, iko na sauti, iko na kichwa.
Does he know how to sing? Does he have a good voice? He's just having a head, a vision.
Munyumba mkikosa vision,
If a house lacks vision,
njoo nakutana bwana anapokea 400,
that's why you may find a father making 30.
banakamata nyumba ya 300
They get a salary of 30, they get a house of 30, of that amount of money.
au ya 250, kisha na wanakuwa nauza na magrand super.
Then they will be buying them.
Ni kupendeza pendeza tu kila wakati.
Spade, to be smart, Gucci, whatever.
Ase mtu anaweza kuwa hana anapendeza badi.
For them, they want to be always smart.
Utapendeza ndio.
Yes, you'll be smart.
Mekoko kamushi kamoya hivi.
But there is Kamushi there who can skip little by little.
Kenye kako wanaweka ludogo ludogo. Sasa kesho anapandisha nyumba.
When tomorrow they bring up a building, then you say, where did you go?
Unaanza mwambia ulienda wapi?
What did you do?
Ulifanya Sio ulipenda kupendeza.
But you wanted to be smart.
Kisha mwisho ya kupendeza unalala nje juu bahera alikufukuza.
Then out of your smartness, now you sleep out because the landlord chased you.
Mloko na grand supere tano.
And then you have the suits.
Unakosa hekima na vision.
You're lacking wisdom and a vision. Amen.
Ae
How?
ni hekima.
It's just wisdom.
Mungu alipatia Bill Gates 24 hours.
God gave Bill Gates 24 hours.
Na mimi na wewe tuko na 24 hours.
Me and you, we also have the same time.
Umoya anaomba mu 24 hours.
The one prays in 24 hours.
Mwingine anafaidika mu 24 hours.
Another one gains in 24 hours.
Mwingine anatafuta Mungu mu 24 hours.
Another one seek God in 24 hours.
Mwingine anachate WhatsApp mu 24 hours.
Another one chats on WhatsApp on 24 hours.
Mwingine anasinzia mu 24 hours.
Another one sleeps in the 24 hours.
Mwingine anashinda kuseri mu 24 hours.
Another one stays in the 24 hours.
Unashinda kuseri.
Then you fail to do.
Bale wanaangalia seri hapo.
Those who watch series, those who are failing to use their head, let them bring what to distract you tomorrow.
Au wanashinda biko natumikisha kichwa. Bakuletea vya utajidistraire hapo kesho. Hivi yako unapenda distraction.
You want to be distracted.
Banakuletea maseri jidistraire waeko.
Then they bring to you series. Can you be distracted?
Au wako wanaendelea tu.
Then you continue one stop another.
Mindset inaweza fanya unashindwa au unapanuka.
Your mindset, it can make you to fail or to expand.
Simama tuombe Mungu.
Stand and we pray.
Mbegu ni neno la Mungu.
A seed is the word of God.
Ukizarau mbegu unadharau multiplication.
If you despise a seed, you despise multiplication.
Mpaka hapa siyaongea kuhusu kudumu.
Up to now, I haven't talked about dwelling.
Nilikuwa ningali naongea kuhusu mbegu na mbweha.
I was talking about the seed and the fox.
Nimeongea kwamba mbweha wanakulaka mizizi.
I said the fox, they eat the roots.
Wanazuia watoto wa Mungu wasiingie mu profondeur.
They hinder the children of God not to enter into the...
Jo nakutanaka ulisikia une semaine après mkutano unasikia muamsho.
When you like a week and then you feel like something burning.
Lakini kisha wiki moja
Then after a week,
unasikia tena baridi baridi.
then you feel the coldness.
Unarudia tena mubyako.
Then you go back to your own style.
Unaingia mkanisa wanafundisha neno.
You come into the church, they preach the word.
Unasikia nataka nibadilike na mimi.
You'll want to change that moment of time.
Ukitoka mkanisa unafika nyumbani unarudilia yale yale.
But when you're out of church, you go into your home. Then you repeat.
Elewa ya kwamba roho ya mbweha imekuingilia ili kwamba usikomae, ili kwamba usipanuke, ili kwamba usiingie mprofondeur.
Just understand the spirit of the fox. It is coming into you so that you don't grow, so that you don't expand, so that you don't to the foundation.
Sikiliza, Mungu apatikanake yuluyulu.
Listen, the Lord is not found into a...
Mungu anapatikana maprofondeur.
God is found into the deepness.
Watakao nitafuta kwa bidii ndio wataniona.
Those who seek him they are the one that will see me.
Unaweza tafuta Mungu na hautamuona, lakini kwa bidii.
You may seek for God and you will not see him. But with all your strength, amen.
Aya. Watu ambao watatafuta Mungu kwa bidii, hii nyakati ya series ishakuwa mingi.
Those who seek God with their strength in these times of the series are too much.
TikTok na WhatsApp zinapeleka watu wakati.
Not WhatsApp and TikTok. They are taking people's time.
Hii ni generation ambayo itaambia Bwana, hii ni muda ya TikTok ina pembeni, WhatsApp pembeni, YouTube pembeni, television inazimishwa.
But this is a generation that will tell God, this is a time of TikTok, WhatsApp pembeni, the tube is aside, TV and series aside.
Mimi napiga magoti nikutafute Bwana.
I'm bowing down my knees to seek for you, Lord.
Leo sitaenda tafuta pesa.
Today I will not go for money.
Leo ninaitoa rasmi nikutanane na wewe.
Today I am sweating to meet you.
Bila vile utapanuka kimwili,
Without that, you expand in the carnal way, you die in the spirit.
unakufa kiroho. Mbweha walipotumwa mshamba walikula mizizi, na wakikula mizizi hakuna production.
When the fox were sent into the garden, they ate the roots. When they eat the roots, there is no any production.
Sijue ni nini
I don't know what.
imekuzuia mpaka sasa.
What hinders you up to now?
Uko huko tu,
You just the way you are.
haujui maneno ya Mungu.
You don't know the word of God.
Butumishi yako iko vile vile.
Your serving God is just like that.
Mpendwa, tukiangalia kwa waprofani ni watu wenye wanaendeleaka.
Believed when we see that the people that go on,
Ukiangalia faso yao ya kila mwaka wanaenda wanapanuka.
for them they are expanding every day.
Kwa nini sisi na sisi hatupanuke?
Why we